Mke wangu Moza, naomba kuzungumza na wewe.
Sina muda.
Mke wangu, jana umerudi usiku sana, ukadai umechoka nikuache. Naomba japo hata dakika 5 tu.
Hivi anayefanya kazi humu ndani nani? Acha kujiinamia, nataka jibu.
Lakini si tunasaidizana?
Nataka jibu moja tu, kati ya mimi na yeye nani anafanya kazi humu ndani na kulisha familia?
Ni wewe mke wangu.
Sasa kama ni mimi, napata wapi muda wa kuzungumza na wewe? Na hizo dakika 5 unajua nakuwa nimepoteza pesa kiasi gani?
Hata ilo genge lako mtaji nilikupea mimi. Heshima ya mwanamke ni ndoa, ya kwako umeshaitia toa. Usinidharau, usinihukumu, oya.
Nakosa cha kufanya mama, na hii hali ni baada ya mimi kusimamishwa kazi.
Antoni mwanangu, Moza anaweza kufanyia kitu kama hicho?
Mama, kasema sina kazi, siwezi kuhudumia familia.
Pole sana mwanangu, nitakaa naye ili nizungumze naye.
Sawa mama. Mambo yako yamefikia wapi na wewe?
Mambo yangu kwa sasa ni magumu sana, tena ni mabaya mno.
Sitaki mimi unachota maji kwangu. Sitaki.
Kwa nini mama Maji?
Hujijui kazi yako? Kazi yako ya ushirikina tena unataka kuileta hapa kwangu. Nenda kabisa mama, nenda.
Siku ukiutambua ukweli utajuta mama.
Utajuta na wewe utajuta pia.
Mwenyezi Mungu akusaidie.
Anisaidie nini? Unajifanya wewe ni mlokole huku wewe ni mchawi kabisa asilia wewe. Yaani
Pole sana mama kwa kipindi hiki unachokipitia. Lakini mama, watu hawezi kuwa wanazungumza tu bure bure. Hapo zamani hujawahi kujishirikisha na ushirikina kabla sijazaliwa?
Antoni mwanangu, tangu ulipojitambua ulishawahi kuona natumia dawa za mitishamba humu ndani?
Hapana mama, sijawahi kukuona. Nimefikiria sana na ndio maana nikafikia huko. Naomba unisamehe mama yangu.
Usijali mwanangu, kibinadamu lazima ufikirie mengi.
Kaka, habari yako?
Safi, inakuwaje?
Poa tu. Ah, samahani kaka.
Yeah.
Naitwa Antoni. Natafuta kazi ya kutwa japo nipate hata riziki na mimi.
Kazi zipo lakini sidhani kama utaweza, maana nyinyi mablaza meni huwa hampendi kazi za kuchafuka. Utaweza kweli?
Ondoa shaka.
Yeah.
Naweza. Na isitoshe nipo katika utafutaji. Kazi nitafanya tena kwa weledi mkubwa.
Okay, sawa. Lakini kama sidhani kwa namna ulivyokaa ufanane na hizi kazi. Unaona sisi tunavyovaa. Unatakiwa uendane na sisi, lakini sio mbaya. Naomba unifuate nikuonyeshe kazi.
Sawa.
Nifuate, usiwe na shaka, usiondoe shaka.
Mwanangu, samahani nimekuachisha kazi zako.
Hamna shida mama, nimemwacha mdogo wangu kwa biashara inaendelea kama kawaida.
Nimekuita hapa, mmeo alileta malalamiko, amesema umebadilika, au msikilizi wala humtii.
Na huku maandiko matakatifu yanasema kuwa mwanamke amtii mume wake.
Mama, mimi naweza nikamdharau kweli mume wangu? Nitakuwa mwanamke wa aina gani sasa mimi?
Mimi amekuja kunieleza hivyo. Akikuuliza kitu unamjibu unavyojisikia. Au niulize, kuna tatizo gani katika nyumba yenu?
Mimi sijabadilika, ila yeye ndo kabadilika. Tangu ameacha kazi amekuwa ni wa kurudi usiku, na ukimuuliza ametoka wapi, ananikaribia na kutaka kunipiga.
Haya, nitakaa naye na kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa mama, wewe ndo nakutegemea, naomba inusuru ndoa yangu.
Haya, nimekuelewa mwanangu.
Sawa.
Habari za masomo Raheli?
Ni njema mwinjilisti.
Hongera sana kwa kuhitimu shahada yako ya kwanza na hongera pia kupata kazi.
Asante mwinjilisti, namshukuru Mungu.
Kwa kweli Mungu amefanya ulivyomuita naye akaitika, kama maandiko yasemavyo katika kitabu cha Yeremia ile sura 33 fungu la 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Amina mwinjilisti, lakini pia naomba nifikishe salamu za mchungaji kiongozi Eric Martin. Aliniambia nitakapofika tu nifike nyumbani kwako.
Amina, salamu zimefika. Na nikwambie kitu Raheli, kwamba umefika katika wakati mzuri. Juma hili ni wiki ya vijana, hivyo jiandae kukutana na vijana wenzako, maana uliwacha kwa muda mrefu sana.
Amina mwinjilisti, lakini naomba pia uniombee.
Amina sana.
Funga na maombi, naamini utabadilika. Siku zinaenda na masaa yanakimbizana, sio mipango yangu, ila ni shida zinanidhalilisha. Sina kazi ya kueleweka, naonekana mwanaume suruali.
Wewe mwanaume, kilichokuwasha kwenda kumwambia mama yako kwani nakunyanyasa ni nini?
Kipato changu najua
Asiyejua kwamba mama yako ni mshirikina ni nani?
Ah, mke wangu, huoni kama tupo kwenye kazi ya watu hapa?
Kazi hii nayo ni kazi.
Basi mke wangu, hapa tulipo tupo njiani, unafaidisha watu. Tangulia nyumbani, tunazungumza tukiwa nyumbani.
Ukazungumze na nani? Wapi?
Waungwana, kuna shida gani hapa?
We naye hayakuhusu. Utakuja kuaibishwa bure.
Sawa, basi nendeni mkazungumze pembeni na ofisi yangu.
Hii nayo ni ofisi. Una elimu ya kufungua ofisi wewe?
Dada, hebu kuwa na adabu. Kuwa na adabu kabisa. Hapa ni kazini. I say, Tony, toa mtu wako na sihitaji kukuona tena kwenye ofisi yangu.
Ah, kaka, sisi ni wanaume, tunaweza tukazungumza akaisha.
Uzungumze kitu gani bwana? Hapa ni kazini. Hebu ondokeni bwana, sitaki yaani tena sihitaji kuwaona hapa.
Mama, hata mimi ni binadamu. Nafikia wakati nachoka. Mke wangu Moza ananizalilisha mbele za watu. Amenifukuzisha hata katika kibarua nilichokuwa nimekipata.
Umetuitisha hapa ili tufanye nini?
Mama, lengo la mimi kuja hapa, nataka mtushauri. Kama ikiwezekana, umkanye mwanao, mambo anayofanya si mazuri.
Sasa wewe si ni mwanaume kabisa kamili?
Ndiyo mama.
Kama wewe ni mwanaume kamili kabisa, kwa nini unatuletea matatizo yenu hapa? Au umetoa familia yote?
Wifi, maneno gani hayo? Mtoto ameleta malalamishi dhidi ya binti yako, halafu namjibu hivyo. Kwa nini lakini wifi yangu?
Wewe inakuhusu nini?
Unakosea wifi, unachokifanya sio hicho anachokifanya wamama wenzio kwa mabinti zao.
Kaa kimya. Unanifundisha namna ya kuongoza familia yangu wewe? Yako yanakushinda, unaanza kufuatilia mambo yangu. Halafu na wewe Antoni, mwanangu anakupenda ndio maana anafanyia yote hayo. Siku nikisikia mwanangu umemgusa akaja na kovu hapa yoyote hapa, utanitambua.
sio mipango yangu, ila ni shida zinanidhalilisha. Sina kazi ya kueleweka, naonekana mwanaume suruali. Hakaka kipato changu najua siwezi kukuridhisha.
Da, sitaki kuamini ile ninalolisikia kutoka kwako Zawadi. Kiukweli Zawadi, umechukua maamuzi bado muda haujafika.
Mimi nimekuacha ukiwa mdogo sana, na mpaka sasa hivi bado wewe ni mdogo.
Raheli, nadhani unajua fika maisha ya nyumbani kwetu. Tulikuwa na maisha magumu sana. Isitoshe, tulikuwa tunakula mlo mmoja kwa siku. Ghafla akajitokeza mwanaume akatoa posa nyumbani. Niliamua kukubali kulingana na mazingira tuliyokuwa nao hapo nyumbani kwetu.
Zawadi, unajua kwamba umri wako wewe ulikuwa na uwezo wa kufanya biashara? Ungefanya biashara yoyote, ukapambana kwa namna yoyote, na si kuingia kwenye ndoa.
Ni kweli Raheli unachokisema, lakini sikufikiria kwa wakati ule.
Pole. Na kuhusu huyo shemeji yangu,
Hapo sasa kwa shemeji yako, yaani ndo kwanza atulie nyumbani, anabadilisha wanawake kila rangi. Amefikia hatua ananiletea wanawake mpaka nyumbani kwangu, na nikimuuliza anasema ni dada zake.
Kwa hapo mdogo wangu, pole.
Asante, najikaza tu hivyo hivyo, nafikiri nitafanyaje, ndio nishaingia kwenye ndoa hivyo.
Na ukishaingia kwenye ndoa, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Mimi nitakuombea kwa Mungu.
Nitashukuru sana Raheli.
Pambana. Na Jumapili usiache kuja kanisani, sawa?
Ali, kuna kazi nataka nikupatie. Nitakulipa utakapomaliza.
Kazi gani?
Unamfahamu Raheli, mtoto wa Mzee Deo?
Oh, yule mlokole mlokole?
Ndiyo. Amekuja. Nataka kumfanyie kitu chochote kile, ila usimuue. Ukimuua tu misimu.
Sawa, utafanya kazi yako. Malipo yako kwa wakati, maana utakaponizingua sana.
Haina shida.
Kaka, wewe ni mwanaume uliyekamilika. Nimekuleta hapa uone kitu na ujifunze, na utakachokiona hapa usishtuke. Sawa kaka?
Sawa sawa.
Angalia mbele. Unaona nini?
Kaka, hiyo si gesti?
Ndiyo.
Sasa umenileta hapa ili nijifunze nini?
Hapa ni maarufu sana kwa kuingia na kutoka watu tofauti tofauti.
Nafahamu, au ndio uliponitafutia kazi?
Kaka, kuwa mwenye subira. Nimekwambia nimekuleta hapa ili ujifunze na sio kufanya kazi. Haya, elekeza macho yako kwenye mlango wa gesti.
Ha? Huyo si mke wangu Moza?